Sehemu ya pili ndio hii. Mama anazidi kupiga ukunga, anasema usifikirie kwamba ni rahisi.
Take it easy. Ay, ay, ay,
Taratibu jamani, taratibu. Ayayayayaya. Oi. Yale mafuta ya mawese yalimwagiwa pale juu ya ule mguu ili mguu kuweza kukaa sawa zaidi.
Oh, please, take it easy.
Anasema na taratibu taratibu.
My leg.
Hatimaye akaufanya alivyoufanya, kisha akafunika.
Don't open this plate tomorrow morning.
Anasema usije ukafunua sahani hii mpaka kesho asubuhi kama sasa hivi.
Set it up.
Nafikiri umenielewa.
Take your mother inside.
Basi mchukue mama ndani, mama atakuwa salama tu. Hii ni sehemu ya pili. Mama, utakuwa salama tu, uko sawa sasa, pole.
You're fine, eh?
Sasa inabidi kuweza kumchukua na kumuingiza ndani. Hatimaye masaa alikwenda usiku na hatimaye ni kesho yake mida kama hii, siku ambayo binti huyu alikuja kuambiwa ndipo aje kufunua sahani hii. Sasa anakuja kufunua, anachokutana nacho ni hatari. Hey! Anashangaa. Anasema hichi ni kitu gani?
So this is what could have injected into my mother's leg.
Anasema ina maana hivi vitu ndo vilivyokuwa kwenye mwili wa mama yangu.
Ikenna, thank you very much.
Ikenna, asante sana.
Thank you for saving my mother.
Asante kwa kumsaidia mama yangu. Asante sana. Sijui nitakupatia nini mwanaume wewe. Njoo ninong'oneze nikwambie cha kumpa.
Of good courage.
Anasema kiukweli
Take God serious.
inatakiwa muweze kuwa serious mbele za Mungu, kwa sababu kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
You all this now.
Sasa mimi nashangaa katika wakati huu mnakuwa watu ambao mnakosa imani na Mwenyezi Mungu, watu wanahangaika wakati wao wanakuja kwetu kuweza kupata huduma.
Tax. The whole of this village.
Sasa lazima muangalie Roho Mtakatifu katika hichi kijiji ameshuka kwa asilimia kubwa sana.
I repeat, affected by the
Narudia tena, hakikisheni kwamba mnawasaidia watu wanaokuja kuomba msaada kwenu. Hakikisheni kwamba mnalitangaza neno la Mungu. Sio wakati wa kuendelea kusubiria wakati tunaona kwamba waganga ndio wanazidi kuja juu kila siku, wakati Mungu muumba wa mbingu na nchi yupo. Ambia faza basi usijali.
be with you.
Anasema sikiliza, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi na muweze kutenda kazi vyema zaidi. Sasa siku hii mama amekaa amechili, ametulia hapa. Anashangaa kuna kambuzi kanakuja pamoja na vizawadi vya mihogo. Anasema mama, habari ya wewe? Ala. Anasema jamani, vipi tena nyinyi mmekosea njia ama?
No problem.
Anasema hakuna shida.
It's your son.
Tumekuja hapa kwa sababu ya mtoto wako. Anasema mwanangu?
Keep special.
Anasema ndio. Kile alichonifanyia kijana wako nimeona niweze kumpatia asante. Sasa kijana anakuja. Mama mjo, subiri kidogo kijana wangu. Habari yako? Anasema unawajua hawa?
What is going on here?
Anasema ni kitu gani hichi jamani?
With all these items to thank you for
Anasema tumekuja kusema asante kwa kile ulichoweza kumfanyia mama yangu.
intervention. I don't
Kwa tumekuja tumekuletea kambuzi yaka na miogo hii, basi ujipatie chochote kitu alau supu. Anasema jamani,
I wasn't.
mimi sihitaji jamani.
My son is trying to
Yaani kiukweli mwanangu yuko vizuri sana. Anawasaidia watu wengi mno.
see this kind of
Yaani nakuambia sasa hivi watu wanamkubali sana. Na asanteni kwa sababu mmekuja. Yaani hicho mlichokileta hivyo ndivyo upendo ulivyo. Lazima mtu ukisaidiwa utoe shukrani. Kwa hiyo kwa sababu amewasaidia ninyi na ninyi mmeleta. Kwa hiyo wala msijali. Mimi ninasema kwamba zawadi zenu zitapokelewa vyema zaidi. Tena nachelewa, leta umbuzi, leta umbuzi.
say the God
Wala usijali, asante sana. Kijana wangu anasaidia watu wengi na kila mtu anakuja kutoa shukrani. Anasema kijana wangu Ikenna, asante sana, Mwenyezi Mungu akujalie wewe.
bless you.
Kiukweli Mungu akubariki sana. Anasema hakuna shida.
It's accepted, oh.
Yaani mimi nimekubali kabisa. Amekubali tu. Mnaweza kwenda tu. Msijali, msijali. Kijana wangu amekubali. Sasa mama amepokea zawadi badala ya Ikenna. Ikenna alitaka kusema kwamba mimi sihitaji chochote kwa sababu nimewasaidia tu. Sasa ala, inabidi mama akachukua mbuzi. Cheza nini?
Mama?
Mama,
Mama?
mama, hebu subiri.
Mama, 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 what is the meaning of this?
Mama sikiliza. Mimi sihitaji kitu chochote.
Or the secretary of the
Hii ni kitu ambacho mimi nimepewa zawadi kwa miungu. Sasa kwa nini unachukua vitu kama hivi kwa watu? Watu tuelewaje? Anasema sikiliza. Wao kwani umewalazimisha?
Are you sure you know what you're doing?
Hivi unajua kitu gani unachokifanya?
All these things.
Watu wamekuja wameleta mbuzi huyu, wameleta na chakula.
The meaning of this. Thank you.
Hebu ona, hii tunakula.
It's very. You know,
Hapa kuna supu mzuri.
I don't like this.
Anasema lakini mimi sijapenda hivi.
What I do is a natural gift.
Mimi ninafanya kwa sababu nimeweza kupewa zawadi kutoka kwa miungu.
This.
Sihitaji chochote mimi.
You're not supposed to collect this.
Sasa usije ukawa unachukua zawadi za watu.
I like it.
Anasema sasa kama hutaki, lakini mimi nataka. Na wewe ni kijana wangu. Wewe unafikiri nitaishije wakati mume wangu ameshaanza kupoteza maisha? Unafikiri nitapataje pesa? Nitakulaje vitu vizuri kama umekuja? Sasa lazima ufanye hivyo kwa ajili ya mama yako. Sasa nakuambia kitu kimoja. Wewe kama hutaki, lakini sasa mimi nitataka. Wakienda wakileta shukrani, mimi nitapokea.
God has given
Sasa wewe usiona umeweza kupewa hii.
your talent.
Hii ni kitu kizuri. Hii unafikiri ni talent? Hii ni umepewa kutoka kwa miungu ndio. Sasa na wao wamekuja kukurudishia. Sasa ujinga mtoto unakuja kuaje? Hawa anakuwa tupige hela. Mama sijui ni Mchaga huyu Chalina anakuwa na mambo ya kiwaki. Yaani anaacha kula vitu vizuri namna hiyo, sio kuja kuongea zawadi zawadi zawadi.
Mama.
Mama. Ila dogo hajapenda kitu alichokifanya mama yake.
Mama.
Mama. Haya. Basi hatimaye tena leo tunamkuta mama huyu. Alikuwa anajaribu kutembea lakini ana mawazo mengi. Huyu ni mama yake na Ikenna. Ni mke wa hayati marehemu anamuita Okakaka. Alikuwa anatembea zake rodi, hana ili wala lile yani. Anajaribu kutafakari katika moja na zile. Anaona kwa kweli udogo huyu. Itakuwa niweze kumseti ili aweze kueleweka, tuweze kupata mihela. Sasa anashangaa amesema anataka kubadilika, lakini sasa anashangaa anakataa vitu vizuri. Hasa wakati yuko hapa, kuna watu waliwaona hapa, ikabidi kwanza kujificha. Kuna mtu alimuona anapita mazingira haya. Anamuona mzee mmoja hivi, mganga huyu. Hawa ni kati ya wale wazee ambao waliokuja kuweza kumsindikiza mzee anayemwita Okakaka. Sasa alikuwa anarudi mzee huyu, lakini alikuwa na mawazo sana. Ambaye msubiri.
Noma, how are you?
Inoma, habari yako? Anasema ni salama.
So,
Vipi? Mbona kama nimeona umepita na mganga huyu, kuna tatizo gani? Una shida?
see your wife is still sick of it.
Tatizo ni nini unakuja kutembea na waganga?
Noma, my wife is passing through unbearable pain.
Inoma, mke wangu anaumwa kwa muda mrefu.
Are getting worse day by day.
Sasa kila siku zinavyozidi kwenda anaendelea kuwa vibaya.
No solution.
Sasa nimekosa ufumbuzi.
What is Ejiofor?
Anasema kwa hiyo huyu amekusaidia, amefanya nini kwa mkeo?
Ejiofor, he has tried his best.
Anasema Ejiofor amejitahidi kadri alivyoweza, lakini bado hajafanikiwa.
Anyway,
Anyway, sawa.
be healed again.
Mke wako atakuja kuwa salama tu?
Yes, we'll attend to her.
Una uhakika? Ndiyo. Mimi nakwambia mchukue umpeleke kwa mtoto wangu, atakuwa sawa.
Be fine. Tell you what to do.
Lakini naomba ufanye kitu kimoja.
Do it.
Kile nitakachokueleza.
But you ask me to do,
Anasema chochote utakachoniambia kufanya, mke wangu akipona nitafanya.
I
Just do your love.
Anasema sawa. Sasa nakwambiaje? Mimi ninachotaka umchukue umpeleke kwa mwanangu, lakini usiache kuleta chochote. Nakwambia hakikisha kwamba hakuna cha bure kwenye hii dunia.
Ask you to do. Don't argue.
Fanya chochote kitakacho kusukuma kufanya kwenye moyo wako.
will do it to bring
Anasema nitafanya chochote. Yaani mimi nitafanya chochote ili mradi nione kwamba mke wangu amepona. Anasema basi hakuna shida.
Chidima.
Sasa sikiliza.
Chidima, as we speak.
Nenda usije ukazungumza jambo lolote.
My son.
Chukua mke wako mpelekee mwanangu.
Ozugbo ozugbo kwa.
Fanya haraka usichelewe hapa.
because Noma.
Anasema sikiliza nikwambie.
Please wait.
Hebu subiri.
Let me go and bring my wife.
Ngoja mimi nikamchukue mke wangu ili tuondoke mimi na wewe twende. Anasema sawa.
Chemugua.
Basi sawa. Mwanamama huyu wanamuita Inouma. Ni Noma. Sasa ndio Inouma. Anaitwa Inouma. Mama yake na mtaasisi wanamuita Ikenna. Sasa leo ni siku ambayo kweli waliweza kumchukua yule mwanamke pamoja na mkaliwade wakamleta. Lakini mama alimwambia mzee yule kwamba usifikiri kuna vya bure. Kwa hiyo kama mke wako akiweza kuponyeshwa, ufanye manuvanti, uhakikishe kwamba unatoa chochote kitu. Mwanamke huyu hapa ise yuko hoi. Sio mbaya. Watu bana, watu wana vitu vyao jamani. Watu wana mavitu yao jamani. Haya. Sasa inabidi kuweza kumsogeza hapa katika mazingira ya nyumbani. Ambia tulia tulia sasa. Inabidi kumlaza hapo. Yuko hoi. Mazube.
Going.
Mimi ninaenda kumuita, lakini ukumbuke kitu tulichokubaliana.
One that will do it too.
Hakikisha mambo yako yakiisha baba, hakuna cha bure hapa. Anasema hakuna shida. Mimi nitafanya vyote unavyoweza kuhitaji. Mama huyo amemgeuza mtoto wake kuwa mtaji. Sasa mkali wade amelala hana ili wala lile. Chalio watu anaga mbwembwe huyu.
Ikenna.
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 Ikenna. Aya. Nini tena jamani?
Ah. What is this thing you're doing?
Nini unachokifanya hapa sasa?
How can I?
Yaani ina maana wakati huu jua linawaka namna hiyo, wewe umekaa umelala, watu wanakufa huko mtaani.
Mama.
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 Must you wake me up?
Wewe kwa nini unaniamsha mimi?
Someone brought a car.
Yaani mimi nilikuwa naota naendesha gari namna hii.
A one at that.
Mimi. Yaani nakwambia hivi, mambo yangu yanaenda kuwa sawa.
The person was about to me.
Sasa wewe unanitoa kwenye ndoto wakati mimi nilikuwa nawaza magari hapa.
All this now.
Sasa wewe unashangaa umeniamsha kwenye ndoto. Ambani unachekesha mwanangu. Hivi unaendesha magari umelala?
You don't know that.
Wewe ulishasema kwamba hata na kazi yako upokee chochote kwa sababu ni zawadi kutoka kwa miungu.
Of you.
Sasa unategemea utapata magari wewe?
Stir it up.
Yaani nakwambiaje?
Drive any car.
Hutakaa uendeshe gari lolote. Sema mama, hebu acha kusema hivyo bara, unanilaani au?
Talk to me without
Usije ukaniambia mimi maneno hayo, na maana unanilaani. Kwa sababu nimesema kwamba mimi sitaki chochote ndio maana sitaendesha magari, nitaendesha tu.
that black.
Ah, Ikenna mwanangu.
Ikenna nwa m. No need to batter what we
Hakuna kitu kinachokuja hivi hivi.
for you outside.
Sasa sikiliza, kuna mgonjwa yuko huko. Sawa eh? Mgonjwa gani tena? Nenda ukamuona mwenyewe. Watakusalimia huko walipo na mandoto yako ya kipumbavu. Inauma nikizangazanga huyu mama ni shida. Anasema lakini naye yani mama naye bana ah. Sasa hatimaye inabidi kuweza kutoka.
Hey, Kenna.
Hey, Ikenna.
Kenna, please help.
Ikenna, tafadhali naomba msaidie mke wangu. Niko chini ya miguu yako.
It's over a year and now.
Anasema unajua siku zote nitafanya chochote utakachoniambia, tafadhali nakuomba.
Please.
What is wrong with her?
Kwani ana matatizo gani huyu mwanamke wako?
Can't just explain.
Anasema kiukweli alikuwa yuko shamba analima.
Just explain. He's sick.
Sasa anaumwa.
Eh? She is sick.
Eh? Anaumwa sana.
So why didn't you take her to the hospital?
Kwa nini hujamchukua ukampeleka hospitalini?
We have gone to so many hospitals.
Anasema nimeenda hospitali nyingi lakini wameshindwa kupata nini kinachomsumbua mke wangu.
But they don't find out what is wrong with.
Sasa mama anamtuliza mtoto wake, fanya kazi. Ma, hamna shida. Sasa inabidi kuweza kumkagua. Inabidi kuweza kumkagua kwanza, kumwangalia machoni. Tatizo lake hasa ni nini? Cheki mwanamke alivyo huyo aisee. Sasa pale pale ikarudishwa kumbukumbu nyuma, ni jinsi gani mwanamke huyu aliweza kupata ugonjwa. Hii ni kitu ambacho mtaalamu Bwana Ikenna anakiangalia kutoka kwenye macho ya mwanamke huyu, vile ambavyo ilivyokuwa. Mwanamke huyu alikuwa anatoka, ilikuwa kimvua kinanyeshanyesha katika moja na zile, anaenda zake kwenye majukumu, lakini alipofika hapa alikanyaga dawa. Dawa hii ikamwingilia kwenye mwili pasipo yeye mwenyewe kuweza kujijua.
Can you imagine?
Anasema mjaribu kufikiria.
This man is a fool.
Yaani huyu ni mpumbavu mmoja mjinga tu.
Big fool.
Mpumbavu mkubwa huyu. Ala.
Where is she?
Anasema sasa hebu anaenda wapi? Ambao tulia wewe.
Don't worry now.
Wewe usijali sasa hivi.
He will come back.
Eh? Ngoma ishafika kwa mwenyewe. Akirudi tu kila kitu kitaenda sawa. Sasa anaenda wapi? Hai. Hai.
Don't worry, everything will be.
Anasema usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Are you afraid of anything?
Wewe unafikiri una uoga kwa kichochote?
Just relax.
Sasa jaribu kutulia.
Eh?
Tulia.
Back.
Kikubwa tu tukubaliane. Utende kile tulichokubaliana. Ukienda kinyume na mimi tutapambana. Ala. Tulichokubaliana lazima ukifuate.
Okay.
Oh, usijali, msubirie. Sasa hii imekuwaje? Mwana mwamba ameona nini? Alikuja huku kwa huyu mkali, mtaasisi, huyu mganga huyu.
Why do you enjoy doing evil?
Anasema hivi una enjoy nini?
Like that.
Anasema unazungumza nini? Unakuja kwenye kilinge changu na kuongea ujinga, una akili kweli wewe?
People earn respect. You don't
Anasema watu wanahitaji kuweza kukuheshimu wewe, sio wewe kutafuta heshima kwa watu.
legal
Sasa naacha kakilinge kako kakipumbavu, unakuja kuweza kuloga watu, halafu wetu unajifanya unawatibu, unawatupia watu magonjwa ili uweze kuola hela.
enough. What happened?
Hicho kitu sio kizuri. Kwa nini unafanya hivyo?
Listen, I am respecting you.
Nisikilize, mimi nakuheshimu wewe sana, lakini sasa naona utaenda kusababisha nisikuheshimu.
Don't you
Tafadhali kamwe usithubutu, usisubutu tena kuweza kusumbua ile familia.
if are you talking about?
Anasema unazungumzia nini wewe? Familia ipi?
About Obiageli.
Anasema ninazungumzia kuhusu Obaberi.
Obiageli.
Obaberi ndio nini? Anasema mwenyewe unajua.
And
Kwani wewe unataka kuingilia nini majukumu yangu?
let me advise you.
Naomba nikushauri kitu kimoja. Usije ukapita kwenye njia yangu, kwa sababu sisi tunajua namna gani tunavyoweza kuishi hapa mtaani. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye njia zangu, nitakuharibu. Tena naomba ukae sawa wewe kijana mdogo.
You can never scare a pot by
Anasema kamwe usije ukafikiria kwamba naogopa hivi viungu vyako vya kipumbavu na vijini vyako ulivyoviweka humo, ukajua kwamba vinaweza kunizuia mimi. Mimi ni simba katikati ya msitu, mimi ni mfalme wa nyika. Hakuna hata mmoja anayeweza kunizingua mimi. Hakuna hata mmoja, sababu mimi nina nguvu ya kuweza kufanya jambo lolote. Sasa na kuonya, usije ukathubutu kugusa familia.
don't wash off your
Nimekuambia kwa mkono wako wewe nitakachokuja kukufanya hutaamini. Kwa hiyo usije ukaleta mzaha hapa, takuharibu.
I will expose you.
Na naomba ukae sawa na akili zako zikukae, nakwambia chunga sana wewe mzee. Hey, kijana mdogo anaota mapembe chapchapu. Mtoto wa juzi tu ndo anaanza kazi, kazi yake ya pili, lakini anaanza kuzingua waganga. Haya, sasa ni siku nyingine safi ambapo mkali mtaasisi huyu mke wake kashaweza kupona, huwezi amini mambo hayo. Sasa amechukua kuku pamoja na tumiogo, lakini wakati anaenda mganga naye anakuja. Hajajua kwamba tayari mambo ameshakaa mkao. Nimekuja. Wagane mnaendeleaje? Ninaona. Sasa anashangaa tule tuzawadi tuko hapa. Watu wanamshangaa tu sasa wanamwangalia.
What's going on here?
Anasema unaendeleaje wewe mwanamke? Vipi? Mbona umesimama?
I think Asikena.
Anasema hii ni kazi ya Ikenna. Ndiyo.
Just a visit.
Hebu jaribu, sisi unakuja kila siku, lakini tumeenda kwa Ikenna mara moja tu, mwanamke wangu amepona na amerudi yuko vizuri. Na hizi zawadi mnazipeleka wapi?
Things are not even
Anasema hizi ni zawadi ambazo tunaenda kushukuru, tunaenda kutoa asante kwa sababu hajatutibu kwa pesa yoyote isipokuwa baada ya kupona tumeona ni vyema kuweza kuchukua zawadi na kumpelekea. Kwa hiyo yule ndio mganga ambaye ni sahihi, mganga ambaye anayetibu watu na watu wanaenda kuweza kumpa asante. Ona sasa hivi niko sawa. Au unasemaje mume wangu? Twende zetu tupeleke zawadi tusichelewe. Achana na huyu raia hapa. Mwache aendelee kushangaa hapa, aendelee kumulika mataa. Aisemi niko sawa, ndio hivyo natembea bwana. Ai, mganga akaona sasa hapa mbona ili diko hili imeisha. Anasema ninaona.
Okay then.
Okay, sawa, vizuri.
But the child does not play with them.
Lakini muda unakuja nitacheza na wewe, nitakuonesha kwamba sisi ni wazee wa kitambo.
We shall.
Haya mambo tunayajua. Hakuna shida. Hapa umenizima. Ina maana sasa ili korongo mimi siwezi kuvuna tena. Ili korongo limeishia hapa, lakini tutakutana katika wakati mwingine. Tutakutana katika nyakati zingine. Tutahakikisha kwamba basi tunamalizana kibishi kibingwa. Okay, sasa hatimaye wamekuja na mihogo na kuku. Anasema jamani, tumeshafika sasa. Wamekuja kushukuru. Jamani, ngwe ngwe ngwe. Wanapiga hodi, wanamuita Inoima. Anasema hey, jamani. Ni wewe. Ni wewe kweli? Anasema hivi ni wewe? Anasema ni mimi. Niko fresh, cheki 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 cheki. Niko mkao. Wow wow wow. I say hongera sana.
My sister, so happy.
Yaani jamani, dada yangu. Ni kiukweli nina furaha.
Happiest woman.
Nina furaha kwa sababu kama mwanamke sasa niko sawa.
God for you.
Na niseme kwamba ubarikiwe wewe uliyeweza kumlea mtoto wako miezi 9 na hatimaye amenisaidia. Cheki jinsi nilivyo. Niko bomba kabisa. Anasema jamani, hii ni miujiza hii.
I band.
Mimi nilikuambia kabisa kwamba mkeo atakuwa vizuri.
Be healed.
Sasa si unaona?
I was joking.
Hebu mimi nilikwambia sina utani, nilikueleza, unaona sasa?
Nneoma, to see the countless
Anasema inoma. Kiukweli sijaamini kilichoweza kutokea, ni muujiza mkubwa. Anasema sasa unafikiri nini?
Always know that your
Anasema wakati tunaondoka yule mganga si alikuja?
is where is.
Alikuja. Anasema yani huyu jamani. Hebu ngoja kwanza nimuite Ikena. Ikena. Ikena ya mwanangu we. Hebu njoo mamako anakuita. Mama na wewe bado unanisumbua sumbua. Haya. Ah, ise vipi? Jamani kwema.
I am my wife.
Anasema mimi niko na mke wangu. Tumeona tuje tukuambie asante kwa kile ulichoweza kutujalia. Aishe.
Saying now, real men.
Anasema yani nakwambia wewe ni mwanaume, lazima ujue namna kuweza kumlea mke wako vizuri.
With your
Watu wasimchezee mkeo kipumbavu bwana.
And my son, this morning, I have more.
Anasema kijana wangu, hii pesa naomba uchukue, ningelikuwa na nyingi ningekupa.
I would have
Mama akachukua katunza.
to give my son.
Anasema lakini hii nilimletea kijana wangu. Anasema usijali, huyu ni kijana wangu.
and his mother now. No, Ima Ekirorike.
Unajua mimi ni mama.
Building an empire.
Sasa mimi ni kama mama katika ngome, mimi ndio ambaye ninayesimamia ngome. Kwa hiyo wala usijali, imefika sehemu salama kabisa. Kwa sababu mimi ndiye msimamizi wa ngome, ina maana mimi ndo ninaangalia vinavyoingia na vinavyotoka. Kwa hiyo usijali, huyu ni mwanangu na mimi ni mama yake. Kwa hiyo nikipokea mimi ni kana kwamba kapokea yeye, ndio. Hakuna shida, asante sana.
Well, you can go.
Yani jamani mnaweza tu kwenda sasa. Yani wala hakuna shida. Zawadi zenu zimekubaliwa na miungu kabisa, yani hakuna shida yoyote. Hakuna kuwagusa ninyi kijana wangu akiwepo. Aise kijana wangu Basi hakuna shida, utapika kasupu kidogo unywe. Wacha sisi twende bwana.
Thank you.
Asante sana jamani, basi hakuna shida. Sasa mwamba pesa akaona pesa. Wewe ulize, aise. Mama. Mama Mama kashaenda na kuficha hela.
Mama, let me have
Mama sikiliza, naomba pesa zangu.
Let me have that money.
Naomba hiyo hela.
Talking about.
Ambie hela gani unazungumzia wewe?
I thought you said you don't need any
Wewe ulisema uhitaji chochote katika kazi.
very much. You don't
Ulisema kwamba ni zawadi uliopewa kutoka kwa miungu. Sasa unataka hela gani?
really, I'm really
Wewe ulishasema kwamba huna shida na pesa. Kwa hiyo baba, wewe fanya kazi mimi nifaidike.
Joke
Anasema sikiliza, sina utani na wewe.
You can.
Tafadhali naomba hiyo pesa. Wewe chukua hiyo miogo na hiyo kuku, pesa nipe. Ah.
money this much.
Anasema pesa ni kubwa na mimi siwezi kukupatia hela.
That is
Wewe fanya kazi mimi nifaidike, kwa sababu ulisema huwezi kuchukua chochote.
that if only you can utilize.
Wewe ulisema huwezi kupokea chochote. Sasa inakuwaje tena unataka pesa? Pesa gani mtoto wangu? Mimi natengeneza mazingira nipate hela. Sema mama.
The time is right. I have my money.
Anasema muda ulikuwa bado. Sasa naomba pesa zangu hizo, mimi nimepewa.
In a hurry now, let me have the
Anasema mimi naomba bana hizo hela. Kashaenda kupunguza huyu. Mimi sidhani kama ni zote. Huyu mama anasema nilikuwa nakutania. Lete bana, lete pesa yangu.
Sometimes
Ala, hii ni pesa yangu bana. Afu sikia, muda mwingine bana tusitaniane.
Nature.
Anasema nashangaa. Sasa wewe ulisema hutaki chochote, umeona hela jamaa kadata. Sasa wako huku wanazidi kidogo kubonga bonga hapa. Mwamba yuko na mshikaji wake anakunywa pombe. Wametulia hapa namna hiyo. Walikunywa pombe sana na aliyekuwa ananunua pombe ni huyu mwenye t-shirt ya blue. Ikena alifika mazingira haya pakawapa watu hai, bado hawajajua kwamba huyu jamaa ni kizangazanga, ni shughuli shidi. Sasa basi hakuna shida isi, na mimi nimekuja kidogo kupata chochote.
Please, that's 2 in 1.
Aye vipi, naweza nikapata kidogo aye bia kama 3-4 hivi, aye kidogo ni tulize koo.
Need to my people.
Alafu wapatie pia na raia hapa. Sema basi tutashukuru sana.
One love.
Ah, wala usijali jamani, pendo utawale.
3 trailers.
Anasema hamna shida, tatu tatu.
So how
Anasema basi hakuna shida, wala usiwaze. Pesa mimi nitakulipa, basi hakuna shida.
can they John alike?
Oregandoje dada. Amepata hela na sasa anataka kuweza kuwanunulia watu. Ambaye ishe basi haina noma.
Kwa 33 oh.
Sasa bro umeambiwa wewe mhudumu umeambiwa tatu tatu Uhakikishe unaleta tatu tatu. Anasema basi msiwaze. Ina maana mkali ameamua kuweza kuagiza pombe. Sasa huyu wakati yuko hapa kuna jambo ambalo kidogo analifanya hapa. Wakati amempatia simu hii kuweza kuangalia, Ikena ameangalia pembeni, lakini kijana alichukua kitu fulani na kuweza kumwagia kwenye glasi. Hii ni glasi yake ambayo anakunywa yeye. Afu alichokifanya alibadilisha ile pombe. Ina maana bila rafiki yake kuweza kuona, kwa sababu ameweza kumpatia simu, sasa amempatia ubize kidogo. Sasa sijui ni madawa ya kulevya anaamua kumlewesha au la, mimi sijui. Lakini mkaliwadi alishtukia hii noma hii. Alishtukia hili zaga. Sasa unafikiri nini kitakachotokea katika